Uhali gani na karibu katika matangazo yetu. Kwa mara ya kwanza tunakuletea kipindi maalum kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya, mahala ambapo karibu sehemu kubwa ya bara la Afrika, lakini hasa Afrika Mashariki, inatupia masikio na macho yake kuangazia uchaguzi mkuu wa awamu nyingine tena, ukimrejesha rais madarakani aliyopo ama ataondoka na kuja rais mwingine. Wakati huu ikiwa imesalia siku 5 tu kupigwa kura katika uchaguzi wenyewe, tunakuleta katika maelezo ya moja kwa moja kuanzia leo mpaka siku yenyewe ya uchaguzi, na itakuwa ni kuanzia muda kama huu saa 1 za jioni, nusu saa tu kukuhabarisha masuala tofauti tofauti. Na hivi leo siku ya mwanzo tutazungumzia masuala ya usalama kuelekea siku ya uchaguzi wenyewe. Utakumbuka nchi ya Kenya imekumbwa na mikasa kadha ya masuala ya ugaidi na usalama wa nchi yenyewe kwa ujumla. Wakati kabla muda mfupi wa kuingia kwa awamu hii ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake ya muungano wa Jubilee, kulikuwa na mikasa kama hiyo, lakini mkasa mkubwa kabisa wa kukumbukwa ni ule wa mwaka 2014 wa Westgate hapa jijini Nairobi, ambako kulitokea matukio ya kigaidi ambayo karibu kila mmoja anabaki akikumbuka. Matukio kama haya yameendelea kutokea huko Garissa, hali kadhalika maeneo ya Wajir. Hapa pamoja nami nitazungumza na mtaalamu wa masuala ya usalama. Yeye ni Richard Tuta. Huyu amebobea kwenye masuala ya usalama, kwani yeye amepata masomo yake nchini Israel kwa miaka 3 akisomea masuala ya usalama. Lakini pia haikutosha, akaenda kusoma kwenye chuo cha kijeshi kuangalia masuala ya usalama wa nchi mjini London huko Uingereza. Tuta karibu sana.
Asante. Asante.
Na nimefurahi kukutana nawe na kwenye majadiliano haya mafupi ya kuzungumzia kuelekea masuala ya usalama kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya.
Asante.
Awali ya yote, hebu tuambie, nchi iko salama vizuri tu wakati tunaelekea kwenye uchaguzi?
Ni kwa sababu unaweza kapeperusha matangazo kama haya na hausikii milio yoyote ya risasi kule nyuma, ni kwa sababu nchi iko salama. Lakini wakati ambapo unaangazia usalama wa nchi, kuna wale ambao huangazia usalama wa nchi kulingana na kwamba kuna idadi ya kutosha maafisa wa polisi katika vitongoji mbalimbali, na pia kuna wale ambao huangazia masuala ya usalama ya nchi kutokana na kwamba siasa ziko namna gani, uchumi uko namna gani, maelewano kati ya watu binafsi uko namna gani, na kwamba pia mali asili ya nchi iko namna gani. Kwa hivyo kama wewe ni yule ambaye anaangazia masuala ya usalama wa nchi kupitia kwa hizo jinsi nne ambazo na tumeelezea, utasema kwamba hatuko usalama vile
kabisa. Tunaangalia Kenya ambayo wakati serikali ya Jubilee inaingia madarakani mwaka 2013 ilizongwa zongwa na masuala haya, pilika nyingi huko mashariki mwa nchi, pwani huko kaskazini, hali haijawa nzuri sana. Taratibu taratibu ikaendelea kuimarika. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, siku chache sana zimesalia. Watu wa huko maeneo hayo usalama umeimarishwa vipi? Ikiwa ni ukweli kwamba hali hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini unaitazama ukiwa mtaalamu wa masuala ya usalama, unatazama hali hii iendelee hivi na watu wametulia kuelekea mpaka siku ya mwisho kupiga kura na kusubiri matokeo yake?
Wakati wote ambapo mtu amesimamia, wakati tukio lolote la kukosa usalama linapotokea nchi yoyote, nchi nzuri ni ile nchi ambayo inajiuliza na ninasema kwamba limetokea kwa hivi sasa, lakini tutajaribu kabisa kusije kukawa tena na tukio kama hilo. Kwa mfano, sio mara ya kwanza nchi kama Israeli ambayo imenawiri sana kiusalama kupatwa na janga la ukosefu wa usalama. Unakumbuka tangu miaka ya 40 wakati ambapo vita vikuu vya pili vya dunia, Israeli imekuja tena ikachapwa mwaka wa 60, imekuja ikachapwa mwaka wa 73. Lakini kila wakati ambapo tukio linapotokea, Waisraeli na nchi zingine ambazo zimenawiri katika farni ya usalama huwa wanasema kwa lugha ya Kimombo, never again, kwamba lisiwahi likatokea tena. Kwa hivyo nchi ya Kenya ni kati ya nchi kama hizo, kwamba wakati ambapo kumetokea jambo kama sasa lile ambalo umesema la Westgate, wakati ambapo kulitokea tukio kule ambako ni Garissa kule, nchi imeweza ikaweka mikakati ambayo inaweza kwamba ikazuia. Sio kusema kwamba hakutawahi tokea tukio kama hilo tena, lakini kwamba nchi imekuwa kwamba linaweza likasoma na likaweza kuweka mikakati ambayo Yes.
Sawa. Sasa hebu tueleze vizuri katika kipindi kama hiki, mapema leo tu
Yes.
msemaji wa serikali Eric Kiraithe amehutubia waandishi wa habari kwa maana ya kuhutubia umma, kuwajulisha wananchi kwamba wakae watulie na haya yanayotokea tokea yanayosemwa semwa na baadhi ya wanasiasa ni propaganda, na ambazo anasema serikali haiko tayari kuendelea kuzivumilia, kwa sababu wakae watulie na waache mambo yaende vile ambavyo inapaswa kuwa. Kabla ya kutoa majibu yako, acha tumsikie Kiraithe kidogo anachokizungumza kuhusiana na masuala ya usalama.
Ni kwamba tunataka kuwajulisha Wakenya kwamba kumekuwa na siasa nyingi ambazo zina propaganda, siasa ambazo wanasiasa wamekuwa wakifanya matamshi, na serikali imeamua ya kwamba kutoka leo mpaka baada ya uchaguzi tutakuwa tukipeana taarifa za ukweli kuhusu hali ya nchi hapa KICC kila siku saa 5 asubuhi. Na tunaomba watu wa magazeti wahakikishe ya kwamba tumesaidiana na hawa kurudisha utulivu nchini na kuwapa wananchi habari ambazo zinaweza kuwahamasisha na kuwapa mikakati ya kushirikiana na vyombo vya habari, kushirikiana na vyombo vya dola vya usalama kuhakikisha ya kwamba tutaenda kupiga kura kwa njia ya amani, tutamalizia kampeni kwa njia ya amani, na hata baada ya uchaguzi kutakuwa na amani. Na sababu moja ya kuhakikisha kwamba serikali inatoa hizi taarifa ni vitendo ambazo tumeziona hasa kwa Profesa Anyang' Nyong'o ambaye alitoa matamshi ya kusema kanali wa jeshi ametoweka. Hili ni jambo ambalo limetusikitisha sana, na tungetaka Wakenya wachukulie vyombo vingine muhimu kama jeshi kwa taadhima wanayoistahili. Matamshi ya aina hiyo ya pili ni mengine niliona Bwana Stephen Kalonzo Musyoka jana jioni akitoa kuhusu kifo cha Chris katika magazeti, na madai haya alikuwa yamelengwa kwa waziri ambaye saa hii anashikilia usalama Bwana Fred Matiang'i, ambaye alikuwa yamharibia jina kwa kiasi kubwa sana, na pia ni matamshi ya incitement, kwa sababu wakati unahusisha waziri na vitendo zingine kwa njia hiyo ambayo haina adabu hata kidogo, ni kwamba unajaribu kuwaonyesha wananchi wasiwe na imani na serikali. Serikali ya Kenya, vyombo vyake, polisi, vyombo vya jeshi zinaendelea kutumikia taifa na tungetaka viheshimiwe. Katika upande wa vyombo vya habari tumeangalia hatua ambayo imechukuliwa na Daily Nation na kuchapishwa na gazeti lao leo na Nation Media Group, lakini kuhusu viwango zinazotakikana ndiposa wapitishe matangazo ya kisiasa, na tunaomba magazeti yote yafuate kanuni kama hizo wakati wa calling programs, wakati wa live debates, kwa sababu zile calling programs, live debates pia ziko na effect kubwa sana kwa wananchi wa Kenya na zinatazamwa na kusikizwa na wananchi wengi zaidi. Kwa hivyo ikiwa hawatafanya advertisement ya uchochezi, pia ni muhimu kuhakikisha kwamba wakati mwingine wowote redio, FM stations, redio za lugha za mama, redio, runinga na magazeti haijatumiwa kueneza habari za uchochezi ama habari zozote ambazo zinaweza kuhatarisha amani.
Ni Eric Kiraithe, msemaji wa serikali ya Kenya, akizungumza na waandishi wa habari mapema leo. Na Bwana Richard, umemsikia vizuri, na miongoni mwa mambo aliyosema hapa hapo alipogusia kwamba hata vyombo vya habari viangalie namna nzuri ya kuweza kutoa maelezo yao ama vipindi vyao, na hasa vile ambavyo vinakuwa live na vina mahojiano. Sasa hapa kuna mwangalizo ama angalizo kubwa la kutaka kuangalia jinsi gani pengine wachuje baadhi ya wale ambao wanapiga simu na kutoa mawazo yao. Unalichukulia namna gani hili, huku si kuzuia pengine watu wasiwe huru kutoa fikra zao? Na
Unajua, lazima tujiulize kwamba wakati kuna mgongano kati ya usalama wa nchi na haki ya mtu kupata habari, je, ni lipi la muhimu sana? Utakuta kwamba natumaini kwamba wakati kuna mgongano kama huo, usalama wa taifa ndio la muhimu sana, kwa sababu hata ukiangalia katika amri kumi za Mwenyezi Mungu, hakuna mahali kumesemekana kwamba kuna haki ya kupata habari. Kwa hivyo lazima tuangazie sana, na nafikiri kile ambacho msemaji mkuu wa serikali analolihimiza sana ni kwamba lazima hizi habari ambazo zinatokea wakati huu mtu anapiga simu, wakati ambapo habari inapotokea, cha muhimu sana ni kujiuliza, je, inahatarisha usalama wa taifa ama inachangia uwiano katika taifa?
Sasa kama ni hivi, bwana Tuta, hebu twende taratibu. Kuna haki za msingi za raia ama mwananchi, halafu kuna suala la usalama wa taifa.
Yes.
Hii ni mchuano ambao uko hapo, umeugusia kidogo, lakini nataka ulieleze vizuri zaidi. Anasema wanasiasa ndio ambao pengine wanaleta mambo ya propaganda na nini hizi, lakini watu kusema wakati wa harakati za kudai haki zao na mambo mengine ni jambo ambalo lipo hata kwenye nchi ambazo hakuna vyama vya siasa kabisa, kama baadhi ya nchi za Arabuni huko, bado watu wanafungua midomo na kusema. Je, haki ya mtu na usalama wa taifa, nini kinapewa nguvu zaidi?
Utakuta kwamba taifa lina watu wengi. Ukiangazia taifa kwamba wakati unaongea kuhusu taifa unaongea takriban watu hata karibu milioni 40. Na wakati unaongea haki za mtu unaongea haki ya mtu labda watu wawili watatu, wachache sana. Kwa hivyo litakuwa ni lipi la muhimu sana? Maisha ya watu 40,000, milioni 40 ama haki ya watu wawili watatu? Kwa hivyo inapokuwa na mgongano kati ya haki za mtu binafsi na masuala ya usalama wa taifa popote pale ulimwenguni, iwe hata nchi ambayo imenawiri sana kidemokrasia, iwe ni Amerika, utashangaa kwamba Amerika wako na sheria ambayo wanaita Patriotic Act. Hiyo Patriotic Act ilipitishwa baada ya hao kupatwa na shambulizi la kigaidi mwaka 2001, ambao wakati ambapo kuna tukio ambalo linahusika na usalama wa taifa, basi usalama wa taifa linapewa kipaumbele na linapewa maanani zaidi kuliko usalama wa mtu, kuliko haki ya mtu binafsi.
Sheria ya uzalendo. Hivi karibuni, siku chache tu zimepita, amekutwa ameuawa kiongozi wa taasisi kubwa, na hiyo ni Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya Jamhuri ya Kenya ambayo inaendesha shughuli nzima hii, yenyewe ndio yenye dhima ya kuendesha shughuli ya uchaguzi. Amekutwa ameuawa Chris Msando. Na miongoni mwa maelezo yanaelezwa kwamba aliwahi kutoa taarifa kwamba maisha yake yako mashakani, taarifa kama hizi. Wewe ukiwa mwanausalama unataka kutuambia mtu akiwa anatishiwa maisha yake na anakwenda kutoa taarifa polisi, mara nyingi anaambiwa hakutoa taarifa polisi ama toa taarifa polisi kama unatishiwa. Ukitoa taarifa polisi inakusaidia nini kulinda huu usalama wako kwa kiwango hiki ambacho wakati huu Kenya inaelekea kwenye uchaguzi na kuna maneno haya ya watu wanasema wanatishiwa na wengine wanahofu, ikiwemo wafanyakazi na viongozi wa IEBC?
Kila mtu ako huru kuingia katika kituo chochote kile cha polisi na akaweza kwamba kutoa malalamiko kwamba maisha yake imo hatarini. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba mimi sio msemaji wa serikali, lakini kwa hivi sasa kile ambacho kinaeleweka kutokana na kuuawa kwa afisa mkuu Chris Msando ni kwamba aliweza mwaka uliopita, hata sio mwaka huu, aliweza mwaka uliopita akapiga taarifa katika kituo cha polisi kwamba kuna wale ambao wanamtumia zile ambazo tunaita na njia ya kizungu text messages, lakini kutokea wakati huo hakufuatilia taarifa hiyo aliyoitoa katika idara ya polisi.
Chris, ujumbe wa sasa hapo ndio pazuri. Wewe ni mtu wa masuala ya usalama, umebobea huku, ndio maana nikauliza swali kama mimi nahisi kutishiwa maisha yangu, nahisi hivyo na kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa hiyo moja inasaidia Kulinda huu uhai wangu ambao nahisi unataka kutolewa kwa nguvu. Lakini swali jingine la msingi zaidi, unafuatilia iweje? Kwamba ina maana ukitoa taarifa ni kila siku unapaswa kufuatilia na kufuatilia.
Lakini cha kushangaa ni kwamba wakati wote unapoenda katika kituo cha polisi kile, kitu cha muhimu ambacho afisa wa polisi mahali pale anastahili kujiuliza na swali ni kwamba ni kwa nini unahofia kwamba maisha yako imo hatarini? Kwa sababu inaweza kuwa ni sababu zako wewe mwenyewe binafsi, ama ikawa kwamba kwa sababu ukienda katika kituo cha polisi na ukasema kwamba maisha yako imo hatarini na polisi wakaanza kukupea ulinzi, itakuwa kwamba wakati mwingine hata wakapata kwamba wanalinda mhalifu. Kwa hivyo mtu binafsi yeye ndiye anajijua. Kwa hivyo ukiona kwamba polisi, sio kwamba polisi wakati mwingi wameregea, ni kwamba labda wewe umepeleka taarifa. Inabidi kwamba mkuu wa polisi mahali pale akaweza kutathmini ile taarifa ambayo wewe umeitoa. Je, ni taarifa ambayo inatoshelesha hao kukupea ulinzi ama ni taarifa ambayo inafaa tu kufanyiwa uchunguzi na wale ambao wamehatarisha maisha yako wakaweza kashikwa na kushtakiwa.
Bwana Tuta, hebu tuangazie kwa kiasi masuala ya hali ya Kenya. Tumezungumza mwanzoni pale kwamba kumekuwa na shida baadhi ya maeneo ya kaskazini mashariki huko na mashariki kwenyewe hadi kwenye miji ya pwani. Sasa hivi nchi inaelekea kwenye uchaguzi. Hali wananchi wengine wameanza kujitoa, wanakimbia kwenda katika maeneo mengine, na kuna ambao hata wamejiandikisha kupiga kura, lakini anaona mimi siendi, acha ni jibane kidogo kwa sababu ya hofu ya kwenda kupoteza maisha yake ama ya vurugu, vitu kama hivi. Hawa unaona wanaweza kuwa kwenye nafasi ipi hasa katika kipindi kama hiki na hasa katika swala hili la usalama ambalo unalizungumzia?
Unajua kwamba nafikiria hawa ni kwamba kuna kitu ambao tunaita kwa jina kwa lugha ya Kimombo perception. Ukumbuke kwamba kumekuwa ni mtindo ambapo nchi ya Kenya popote ambapo wakati wote ambapo kuna uchaguzi kunakuwa na vurugu. Kumbuka kwamba tangu Kenya ielekee katika mfumo wa vyama vingi kumekuwa na mtafaruko wakati wote ambapo kuna uchaguzi. Mwaka wa 91, mwaka wa 97, mwaka wa 2007 ambao ndio watu wengi sana huongea. Kwa hivyo itakuwa kwamba watu wengi wako na ile hofu kwamba huenda kukatokea tukio la uhalifu wakati wa uchaguzi. Lakini kwamba watu wanasahau kwamba Kenya tayari tumeendelea mbele kiusalama wa nchi. Ukumbuke kwamba baada ya matokeo ya mwaka 2007 Kenya ikapitisha katiba ambayo ilipea mamlaka vikosi tofauti vya usalama kuweza kukabiliana na ikiwa kutatokea tukio la mchafuko wakati wa uchaguzi. Lakini ujue kwamba maisha haina kubahatisha. Kwa hivyo kama wakati huu mwaka huu watu watafanya uchaguzi na watu waone kwa uhakika kwamba kuna usalama, basi itakapofika mwaka wa 2022 hatutakuwa na mwamko kama huu ambao tunaouona hivi sasa.
Sawa.
Kwa hivyo ni uoga tu.
Sasa jana Rais Uhuru Kenyatta amezungumza kwamba na kutoa taarifa kwamba sasa itabidi wagombea urais na wale wenza wao wanaogombea kuwa makamu wa rais, naibu rais, watapewa ulinzi. Kwa nini hawakuwa nao kwa muda wote huu? Maanake waliwahi kuwa nao na baadaye ikaondoka hiyo. Ili swala kwenye masuala ya usalama lina nguvu gani mtu anayegombea urais kupewa ulinzi na serikali?
Ujue kwamba sio kila raia ambaye anaweza kapewa ulinzi. Kunakuwa na sababu ya wewe kupewa ulinzi, na pia kuna sababu ya idadi ya ulinzi ambao unaopewa. Kwanza kabisa kabla hawa hawajatangaza nia ya kugombea urais, walikuwa ni wananchi hivi hivi. Wakati ambapo wametangaza kwamba Walikuwa raia wa kawaida ambao wengine wangetembea tu katika vitongoji hivi hivi bila kuwa na yoyote ambaye atangedhania kwamba huyu ni nani anayepita.
Kwamba walikuwa raia wa kawaida.
Ujue kwamba sheria zetu na katiba ya nchi hii inasema kwamba kutokeapo kwamba yeyote ambaye anagombea uchaguzi wa rais Akaweza kuaga katika kipindi hicho ambacho ameshateuliwa na tume ya uchaguzi nchini, basi itabidi uchaguzi ukasimamishwa Akifariki ile, kwamba itabidi kwamba uchaguzi.
Akifariki maana.
Kwa hivyo yeyote ambaye angependa uchaguzi kusimamishwa ama kuhairishwa, anaweza akamdhuru yeyote ambaye anayegombea kiti cha urais.
Lakini Bwana Tuta, hili ni jambo la kudra za Mwenyezi Mungu tu. Anaweza asidhurike kwa chochote, siku yake imefika akatangulia mbele ya haki.
Lakini ujue kuzuia ni vyema kuliko kuponya.
Sasa ni kwa nini? Ndio nataka kujua kwa nini wamekuwa hawameachwa tu mpaka muda huu, mpaka rais anazungumzia leo.
Lakini tulisema hapo mbeleni kwamba Kenya kuna takriban raia 40,000, sio milioni 40. Sio kwamba yeyote ambaye, hata mimi mwenyewe sio kwamba niko na ulinzi, lakini leo hii hadhi yangu ikipanda, basi itakuwa kwamba maadui pia ni wengi, na wakati maadui pia ni wengi lazima ukalindwa. Na pia inategemea na ile, unaweza kapewa ulinzi kulingana na ile hadhi unayo, kazi unayoifanya, na pia ukapewa ulinzi kulingana na maisha yako ilivyo. Kwa hivyo sio kila mtu ambaye utaamka asubuhi ukaenda kituoni cha polisi. Lakini cha kushangaza ni kwamba kupewa ulinzi pia na serikali sio kwamba uko salama. Ujue kwamba tumeshaona watu wengi, sio tu kwamba hapa nchini tu, lakini katika ulimwengu wote.
Ndio nilitaka papo hapo nilitaka kuuliza swali kwa sababu kwanza wamechelewa kupewa ulinzi na sasa wameagizwa ulinzi uwekwe, rais amesema uwekwe, na upande wa upinzani kwa muungano wa NASA nao wametia chapuo hiyo kwamba wapewe ulinzi kwa sababu hali zao zimekuwa ni za mashaka kwa kiasi kikubwa kuhusiana na masuala ya usalama. Sasa wakipewa ulinzi, nataka ndio wewe ukiwa mtaalamu wa masuala ya ulinzi, ulinzi huu wa kupewa siku chache kuelekea kwenye uchaguzi unatosha kulinda na kuhakikishia usalama wao,
Ujue kwamba kupewa ulinzi ni kati ya changamoto ambazo zinachangia katika usalama ya yule mtu ambaye anapewa ulinzi. Kuna mambo mengine pia ambayo yanastahili yeye binafsi kuyafanya ama kutoyafanya. Ya kwanza, je, wewe upenda kwenda sehemu gani? Wewe upenda maisha gani? Wewe upenda kupitia wapi? Kwa mfano, watu wengi sana huathirika kwa sababu ya kile kitu ambacho tunaita na kizungu lifestyle, kwamba maisha yao, tabia zao za kimaisha, kwamba umependa kulewa, na wakati ambapo umelewa ni rahisi sana wewe kudhulumiwa ama kupatwa na mkasa.
tabia zao za maisha, mienendo yao.
Kuna wengine ambao wanapenda kwamba kwenda mahali ambapo tunaziita na kizungu defiant places, mahali ambapo hustahili kuwa. Kwa mfano, kuna sehemu ambazo ukienda katika Nairobi hii unachangia sana wewe kupatwa na tukio kuliko sehemu zingine. Kuna sehemu ambazo hustahili kwenda usiku, licha ya kwamba uko na walinzi wa kutosha. Hata uwe na walinzi takriban 100,000 bado utadhuriwa tu. Na lingine ni kwamba kuna wale ambao wamependa kufanya jambo fulani kila siku, kwamba kila siku wewe ukitaka kwenda kwako inabidi upitie njia fulani na unaipitia katika saa fulani. Kwa hivyo yeyote ambaye angependa kudhuru wewe atakuwa amejua kwamba ikifikia saa fulani huyu atapitia hapa. Kwa hivyo utamkuta pale amekungoja. Kwa hivyo licha ya kwamba umepewa walinzi, ukumbuke kwamba waziri mkuu wa Sri Lanka alikuwa na walinzi. Ukumbuke kwamba waziri mkuu wa India alikuwa na walinzi. Ukumbuke kwamba rais wa Amerika John F. Kennedy alikuwa na walinzi. Kwa hivyo kupewa, hata Yitzhak Rabin alikuwa na mlinzi, kwamba kupewa ulinzi sio kwamba umelindwa.
Hata Yitzhak Rabin aliuawa akiwa na walinzi wake. Haya maneno huoni yanawavunja nguvu hawa wagombea wanaolilia kupata ulinzi kwa sasa?
Lakini kwa vile nimeelezea kwamba licha ya kwamba umepewa ulinzi, wewe pia binafsi una changamoto zako kama binadamu, kwamba lazima uelewe kile ambacho unastahili kufanya na kile ambacho hustahili kufanya kuanzia hivi sasa mpaka siku ya uchaguzi.
Katika hali ya sasa Kenya imefanikiwa kutuliza kabisa uhalifu mkubwa wa level ama wa viwango hivyo vya ugaidi. Watu wawe huru, hata wengine kutoka nje kuja nchini kufuatilia masuala ya uchaguzi na kuendelea na shughuli zao. Ukiangalia hayo mambo,
Wakati wote ambapo Nchi yoyote ambayo inayoweka mikakati ya kupambana na ugaidi lazima ijiulize kile ambacho tunajiuliza kwa kizungu kwamba lilo kundi la kigaidi, je, is it on the run or is it on the move? Ni kama kusema na Kiswahili kwamba je, lilo kundi la kigaidi liko mafichoni ama liko mbioni? Kwa sababu unaweza kafikiria kwamba liko mafichoni kumbe liko mbioni, na unaweza kafikiria kwamba liko mbioni kumbe liko mafichoni. Kundi lolote la kigaidi ambalo liko mafichoni huwa ni kwamba bado liko na makali ya bado kuweza kutekeleza tukio la kigaidi, kwa sababu linaweza kakaa chini, linaweza kapanga na linaweza kutekeleza. Lakini kikundi chochote cha kigaidi ambacho kila wakati kimo mbioni kutokana na mikakati ambayo imewekwa na serikali ya nchi yoyote, basi huwa kwamba ni kikundi cha kigaidi ambacho hakiwezi kikatekeleza tukio lolote la kigaidi. Kwa hivyo mikakati ambayo nchi yoyote ikiwemo Kenya, ikiwemo nchi yoyote ambayo inakabiliana na tukio la kigaidi, lazima kila wakati ifikapo jioni, na ujue kwamba kupambana na ugaidi ni kama goalkeeper labda wa Azam. Hakuna mtu ambaye hukumbuka zile bao ambazo umeweza ukazuia. Yeyote ambaye anayetoka uwanja pale, yeye hukumbuka tu lile moja ambalo ulifungwa.
Hilo lilofungwa. Sawa sawa. Hebu tuhitimishe majadiliano yetu hapa kwa kifupi tu kwamba Kenya iko salama sana kusini mwa nchi na kwa kiasi magharibi kwa sehemu kubwa. Huku kaskazini mashariki hali yake sio salama sana. Serikali imetangaza kwamba imejidhatiti, imeweka usalama wa kutosha, watu watapiga kura huko kwa hali njema. Wewe umeridhika katika hali ya kawaida tu na hali ambavyo iko kule na watu watakuwa sawasawa wakati huu? Kwa kifupi sana.
Lazima tu, wakati wote ambapo katika hii biashara ya usalama wa nchi ni kwamba licha ya mikakati yoyote ambayo ikawa inaweza kwa kwamba serikali imeweka, lazima ujiulize, je, kukiwa kunaweza tokea tukio mnaweza kafanya nini?
Nakushukuru sana.
Yes.
Asante na nikushukuru kwa kuwa nami kwa muda wote huu. Tumejadiliana katika siku ya mwanzo kabisa ya kipindi hiki maalum tunachokuletea kutoka hapa jijini Nairobi nchini Kenya, tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 mwaka huu 2017. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki tutakuwa kikija kwako kila siku kuanzia hivi leo ikiwa ni siku ya mwanzo mpaka pale ambapo uchaguzi utakuwa umefanywa. Na leo nimekuwa na mtaalamu wa masuala ya usalama, yeye ni Richard Tuta ambaye ni msomi wa masuala ya usalama akiwa amesomea huko nchini Israel kwa miaka 3 na akasomea katika chuo cha kijeshi nchini Uingereza mjini London. Nakushukuru sana Tuta. Asante. Na mtazamaji, nikutakie siku njema na kila laheri. Mimi ni Baruan Muhuza kutoka Nairobi.